Kiza.
Nikasema siwezi kuondoka mpaka nipate uhakika yeye kaenda wapi au nijue jinsi gani sehemu aloenda na nitambue yuko na nani na hivi. Kwa sababu simu zangu nampigia simu zangu apokee. Basi kama Mungu naye kutaka kuweka shani zake, nimekaa pale dakika mbili nakuja pikipiki. Hiyo pikipiki inakuja inamshusha yule mwanamke. Namuuliza, mke wangu umetoka wapi sasa hivi usiku?
Hivi umetoka wapi sasa hivi?
Mume wangu, nimetoka Kinondoni kwa shoga yangu.
Hivi huyo shoga yako hana mwanamume?
Lakini mume wangu,
Ina maana muda wote unaotumia kukaa kwa mashoga zako, shoga yako hana mume?
si unajua barabarani kuna foleni.
Yaani kila siku uishi sababu, mara leo foleni, mara leo hivi. Haya, simu zako mbona hazipatikani zote?
Simu yangu imezima chaji.
Hivi kwa nini unanifanyia hivyo?
Hapana, please, usinifikirie vibaya tafadhali, sawa?
Lakini kutoka na mimi mwanamke nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu, nilikuwa namheshimu sana. Nikasijitaka tena kujaji sana vitu vingi. Nikapumzika. Tukaongea hapa tukao, mimi huyo nikachukua zangu bajaji nikarudi zangu nyumbani. Kumbe wakati mimi natoka pale familia ilikuwa inaniona. Narudi nimewakuta wazazi wangu wako nje. Nauliza, umetoka wapi? Nikamwambia kuna sehemu nilienda hivi. Na akaniambia sio kuna sehemu umeenda, wewe umeenda kumfuata mwanamke wako.
Na muda umekwenda.
Ni usiku ndio. Wewe.
Paulo, Paulo, ujionee huruma. Mbona hivyo wewe? Sasa hizi unatoka wapi?
Nikuseme mara ngapi mwanangu? Mwanamke anaondoka na kuacha katika hali hiyo iliyokuwa nayo. Eh? Wewe bado umemng'ang'ania. Hebu tizama saizi ni saa ngapi? Hmm? Unaniweka kwenye mashaka mwanangu. Hmm? Unachokitafuta hasa ni nini? Nimekwambia mwanamke huyo hakufai baba. Eh? Unamng'ang'ania wa kazi gani? Hebu achana naye huyo. Na unachokitafuta, huo mguu wa pili huo nao utaukosa.
Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, pumzika, angalia maisha yako. Usione kama katika kiungo kimoja ukaona ndo mambo yako hayaendi, mpaka ataenda. Kama mwanamke Mungu atakupatia mwanamke, huyu mwanamke achana naye. Lakini basi sawa, mimi lakini kutoka na mwanamke nilikuwa nampenda, sijasikia lolote na sijamsikiza chochote. Ikamimi kila siku ikifika usiku nyumbani mimi nachomoka. Naenda kuhakikisha mwanamke kweli kwao kalala au hajalala. Kweli na nikienda mwanamke simkuti. Basi nakaa pale mpaka nakumbuka mara ya mwisho nimelala pale kwenye kibaraza chao. Nimelala mpaka saa 11 saa 12 nang'atwa na mbu nimekaa. Nikaona sawa, nikarudi zangu nyumbani, siku hiyo sijamkuta. Nikampiga simu mchana, mchana nikampiga simu mama yake mdogo. Mama yake mdogo akaniambia mbona huyu mega, basi mama mdogo leo nakuja mchana. Nikatoka papo hadi kwa mama yake mdogo. Mama yake mdogo nilikutana naye, mama yake mdogo akawa ananiambia vitu vingi tu, bwana Paulo, huyu hapa kweli hapa anakaa, lakini hapa ana jinsi anavyokaa ashindi sana. Kwa sababu anajua muda wote utafanyaje? Utakuja. Kwa hiyo anakaa sijui kwa rafiki yake sijui wapi sijui nini na nini. Akamwambia basi sawa mdogo, lakini mimi naomba kama atakuja mumfikishie ujumbe wangu mimi nilikuja hivi na baadaye kwenye hapa akasema naenda hivi hapa CCM, baadaye nitarudi tena kuja kuonana naye tena. Basi nikatoka mwendani nikaondoka zangu. Usiku mida kama saa 6 hivi nikabado sijaenda nyumbani kulala. Nikabado nazunguka tu na mtaani na magongo yangu nazunguka. Nikapita pale kwao. Nifika pale kwao pale nikamkuta. Nilivyomkuta nikamwambia mke wangu, mbona nakupigia simu zangu? Simu zangu unipokelei. Alafu hadi sasa hivi hujalala. Akanambia mimi sitaki kulala sasa hivi hapa na nimekaa hapa napunga punga zangu upepo, si ile maneno kibao. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia mke wangu mimi na maongezi na wewe, kuna kitu nataka niongee na wewe. Akanambia sawa tuongee. Nikamwambia mke wangu sikiliza, mimi kuna kitu nimesikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Wewe kuna mwanaume sasa hivi unaishi naye na kuna mwanaume unakaa naye, lakini unanificha mimi. Nakuomba tu mke wangu niambie. Jibu alonipa yule mwanamke, ananiambia Paulo, mimi naweza nikakwambia, utakubali nikikwambia? Nikamwambia sawa, niambie, mimi niko tayari kukwambia, kusikiliza. Basi yule mwanamke akaanza kunifungukia. Sasa naomba mimi Paulo bwana, kweli mimi sasa hivi kuna mtu naishi naye na huyo mtu mimi nampenda na ndo mtu wangu sasa hivi.
Ni kweli kwamba mimi na mwanaume.
Kilichoniuma zaidi yule mwanamke ananitamkia, na Paulo, kwa sasa hivi kwa hali yako uliokuwa nayo wewe huna uwezo wa kunipa chochote Paulo. So mimi naweza nikwambia bana, nataka labda perfume au nataka labda makalolite sijui manini yale madude yao wanaojipaka paka. Huna uwezo wa kunipa hela, hela utapata wapi? Kwa hiyo nimekuona bora nikuache ufanye mambo yako na mimi uniache nifanye mambo yangu. Mimi Paulo bwana, mimi sikutaki kuanzia leo, na hapa watoto wanasikia. Nikamwambia unitaki. Basi nikachukua magongo yangu nikampiga na gongo. Gongo hili moja. Nikamrushia gongo. Nilipomrushia ile gongo akalikwepa. Baada ya kupushani kupushani pale, mamake mdogo akatoka. Alipotoka akanikuta mimi pale nje pale, akaongea ongea, nikaongea ongea naye mamake mdogo ananiambia bwana Paulo nenda kapumzike wewe muache. Nikamwambia mdogo, mimi siwezi kuondoka hapa. Siwezi kuondoka mpaka nipate kitu ambacho anachofahamu. Kwa sababu gani mimi ananikataa au kwa vile mimi na matatizo yangu haya, sina hela, sina chochote. Muda wote nimeishi naye na miaka kibao tumeishi, tumefurahi kwenye raha, kwenye starehe, kwenye matatizo, kwenye nini kote. Iweje baada ya mimi kupata matatizo haya huyu mwanamke ndo ananikataa mimi katika mazingira haya? Basi mimi kabisa pale nikae pale nilale pale. Nikalala tena pale pale nje kwao. Nikalala pale nje, yule mwanamke alichofanya yeye akachukua simu akawapigia ndugu zangu ambao au Jordani wanaokaa CCM. Akawapigia, bwana ndugu yenu Paulo hapa hataki kuondoka sijui na nini, maneno kibao ile ile kipande kimeshuka. Basi wale ndugu zangu walibidi wachukuane wakaja. Walivyokuja nikamwambia ndugu zangu sikilizeni. Mimi jinsi alivyonifanyia mwanamke mimi siendi kwa siwezi kwenda kokote. Mimi nitalala hapa hapa. Kama kufa nitakufa hapa hapa. Sababu mwanamke wangu nampenda. Kwa hiyo mimi matatizo yangu yote nitapata wenyewe, ndugu zangu nendeni. Kweli wale ndugu zangu wakakaa pale hao wakaondoka zao. Lakini walivyoondoka yao walivyoondoka wakasema sasa huyu sisi hatuwezi kumwacha. Mida kama saa 8 saa 9 wakarudi tena. Wakarudi tena ta. Bwana Paulo tuondoke, ngami siwezi kuondoka. Mpaka ugomvi, mpaka tukagombana kabisa ugomvi. Twende tu, ngami siwezi kwenda kokote. Mimi nipo hapa. Na wewe mwanamke na yule mwanamke alikuwa akajifungia ndani. Ngami mimi nipo hapa siwezi kwenda kokote. Akatoka yule mwanamke akaja akaongea na wale ndugu zangu, wale ndugu zangu wakaongea sijui akadanganya nini, wale ndugu zangu mimi wakaondoka. Mimi nikaa nimekaa zangu pale napigwa zangu na mbu. Nikata sana na mbu nje. Yule mwanamke akaja pale, alikuja aliongea tu maneno ya kiustaarabu tu, bwana Paulo hapa hivi na hivi. Nikuitie bajaji ya vipi upande bajaji uende nyumbani. Au kama unataka kwenda nyumbani basi njoo ndani ulale hapa ndani kama unataka kuondoka. Kwa sababu si unaamini mimi sijui nitaenda kwenye nini sijui nini, njoo ulale hapa ndani. Kweli mimi kutoka na mwanamke jinsi nilikuwa nampenda kweli mimi. Akaniingiza ndani, nikaingia ndani, nikakaa kwenye sofa. Lakini nimekaa kwenye sofa huku nalia. Yeye kalala, mimi sijalala. Ifika mida kama saa 10 hivi azana na Azimio. Mimi nikamwambia mimi naomba niende nyumbani. Kweli akanifungulia mlango, nikatoka zangu, nikaenda nyumbani.